Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuanze kwanza na hili. Kumbe ni kweli bwana, wana mahusiano hawa watu.
Yes. Leo ndo na mimi nimeconfirm. Nimeona kweli
picha pamoja, maana ndo ilikuwa kilio cha wengi.
Cha wengi kwamba hivi kweli hawa wana mahusiano, kwa sababu Ruby alikuwa anaposti huku, Moze huku kwake, yani ila tuoni wako kwa pamoja. Sasa tukasema kwamba hawa ni kiki tu hawa.
Mimi nahisi hata ndo wamekutana jana, unajua? Unajua hata Moze alipoingia akafika akakaa mpaka kuamshwa hivyo, aliamshwa na kale kanani kale.
Kanani katangazaji?
Kale katangazaji kakika kanani kale ka Wasafi kale. Kaza Switch.
Ka Miguel.
Miguel, si ndivyo?
Yeah.
Aliamshwa na Miguel bwana. Kaambiwa mimi nitarajia labda ukifika kiss mahagi atakuwepo ya kweli.
Labda
Umefika umekaa.
Shamzoea.
Ndo wakaamka sasa wakakumbatiana.
Lakini hawa sio mara ya kwanza kukutana, kwa sababu nakumbuka juzi kati kipindi anasherehekea Moze, huyu Ruby pia alimletea zawadi, alionekana wamo ndani kwenye kachumba nini, wapo na watu watu. Kwa hiyo walikuwa wameshakutana, lakini sasa huenda makumbatio kama haya ndio huenda ni ya kwanza. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa nasubiri kitu hiki nikione, nilikuwa nikusubiri kwa hamu sana.
Sasa watu wengine wanasema mara vipi bwana katumbo bwana Karubi.
Hata mimi hapo nimeona watu wanaulizana tumbo kama vile limejaa, wanasema labda ni mjamzito. Wengine wanasema kwamba hapana, labda kwa amekula tu msosi wa kuzidi nini. Lakini
Si unajua tena wanawake mbamba wakishiba.
Ya, wakishashiba ni kidogo sana tu anajaa. Au huenda ni nanili pia, si wanawake wanakuwa matumbo sababu anakuwa na matumbo mengine. Akishajifungua na kuna baadhi wanatokeaga sana kwa sababu ni mwembamba, linakuwa labda inaonekana sana. Lakini hatujui, huenda pia ni mimba kwa sababu yupo na mwanaume lijali, na huyo mwanaume pia ana mtoto mwingine, na yeye pia mwanamke ana kizazi na shazaa.
Kwa hatuna wasiwasi nao.
Kwa hatuna wasiwasi. Yaani maana yake chochote kitakachotokea, hawa ndio watu wazima, sio wanafunzi, kwamba tuanze kusema nyewe wanafunzi mmechukua na mali mmeshindwa kusoma. Hawa ni watu wazima, huyu ni dancer, huyu ni msanii. Kwa hata kama ni mimba ni baraka kwao.
Huyu hapa anasema kwamba ila Ruby ana faida ujamani bwana. Wanaume weusi ni hatari. Sasa kwamba mimi nikajua wanatania, kumbe wako serious.
Ndio hivyo sasa, hawatanii, wanapendana, wanamaanisha.
Sasa kwamba eti jamani, kwa sasa kwamba hata mimi nilijua wanatania, kwa sasa kwamba watu wako serious na maisha. Kwa sasa kwamba angalia vizuri ni drama tu hiyo. Kwa sasa kwamba drama huku watu wanabanduana. Kwa sasa kwamba nilijua utani pia. Kwa sasa kwamba Ruby kafanana na eti nyungu nyungu.
Nyungu nyungu, nyungu nyungu.
Nyungu nyungu. Nyungu nyungu sijui ndo nini. Kwa sasa kwamba hivi kumbe wako serious hawa viumbe. Mimi nilijua wanataniana. Mwingine anasema kwamba mbona ni hatari? Naiona kama barter trade. Ni mali, Mbadilishana mali kwa mali.
Mbadilishano. Mali kwa mali, bidhaa kwa bidhaa. Leta bidhaa nikupe bidhaa, sio pesa tena. Hatari.
Sasa kwamba mbona kama ananyonya maji tumboni? Sasa kwamba tumbo kama karai. Jamani. Kwa sasa kwamba moja kati ya mtihani mkubwa tunaokutana nao wanaume ni kujaribu kutafuta machozi, ni kujaribu kumfuta machozi mwanamke aliyetoka kutendwa. Alafu awe amesha kwamba alafu awe ameshayachukia mapenzi. Utapenda.
Okay, kwa maana yake unakuja yani hakuamini, haamini tena mtu.
Kwa hiyo unabaki kumfuta machozi alafu na kumwaminisha
Kumwaminisha kwamba mimi na tofauti na yule wa kwanza. Katika engo gani wewe utakuwa tofauti? Kwa sababu hata yeye mwenyewe kipindi naanza naye alikuwa ananiambia maneno kama haya, lakini mwisho wa siku tulipofikia hatua fulani, baada ya miaka miwili alibadilika ghafla akaniacha. Kwa hiyo utaniaminishaje ni kuamini kama utakuwa tofauti na yule? Hapo inakuwa ni kazi sana kwa mwanaume. Kiukweli ni mtihani ambao kusolve lazima utumie four figure za kutosha.
Kwa nini uchukue mwanamke ambaye ametoka kuna mpe muda?
Unajikuta umempenda sasa, umependa sio kwamba kila unayekutana naye wewe labda umekutana naye mtaani hujui kaachwa lini. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukutana naye ukamapproach nini uka kibishi kibishi tu akakuelewa, lakini ndo kaja kuambia kama mimi unajua nishaye kutendwa. Hata kama hajatendwa kwa hivi karibuni, muda mrefu ashaga yachoka mapenzi. Kwa mimi naingia tena kwako najaribu nione kama utakuwa tofauti na yule, lakini mapenzi nimeshakata tamaa.
Alafu kuna wengine hata wanasema kabisa.
Yeah. Mimi kikweli mimi siamini mwanaume yote. Na alafu mimi mapenzi shakata tamaa. Na mimi ukinizingua muda wote mimi nabeba vyangu.
Na mwanaume ukishaambiwa hivyo kwamba yani mimi Mwanamke anakuambia yani mimi siamini tena mwanaume sasa hivi, yani wanaume nyie, yani sijui wanasemaga baba mmoja kabisa sijui nini.
Nyewe baba mmoja.
Hapo hapo ndo unaona kazia. Mimi ni tofauti kabisa.
Kwa tofauti gani?
Yani ukishaambiwa tu yani mimi siamini wanaume, unajua aha, kumbe upo single, kwa niko mae.
Angalia. Alafu unakuta mwanamke huyo ashaga tendo hata na wanaume zaidi ya wawili, na utakuwa ni kazi zaidi.
Huyu sasa kwamba anasema kwamba ulijuaje mitano tena kwako aisee. Kwa sababu kwamba ila ukikutana na anayejua kufuta hayo machozi, unasahau kila ulichokipitia na chuki inaondoka, unapenda tena. Wanaojua kubembeleza wapo bwana.
Okay. Ukibahatika ukapata mtu kama mimi, umetoka kutendwa kukutana na mtu kama mimi, utasema kwamba mimi hapa yes.
Nani? Wewe.
Utasema kwamba yes, hakika nimepata mwanaume ambao wanaandika kwenye vitabu vitakatifu, mwanaume ile aliye bora, umempata ndo mi. Watu kama sisi ni wachache sana, wachache sana. Sasa mwaka 2012 tulikuwa kama 86, sijui sasa tumebakia wangapi. Sijui tupo wangapi. Tuone mwakesho sensa ikija ikifanyika tutakuwa tumepungua au tumeongezeka.
Kwa sababu kwamba da umeongea kitu kikubwa mno. Mwingine anasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba hakuna mapenzi hapo, hata kama kwamba hata hapo kwenye kiss wamefanya tu kulazimisha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha wivu wewe, kwa sababu kwamba kwako ndo yapo, kwa sababu kwamba huko kwenye mioyo yao wewe, mbona unaongea utafikiri wewe ni Mungu, unaijua mpaka mawazo na mioyo ya wanadamu.
Kwamba unaongea kama nani?
Wewe unaongea kama nani?
Okay. Unaongea utafikiri upo kwenye mawazo yao. Wao wanapendana bana.
Kwa sababu kwamba huoni mpaka mimba hiyo hapo.
Sio mimba hiyo. Watu washa tayari mimba jamani. Ila madada basi kama ni mimba watakuwa huu mwaka kwa Tanzania ulikuwa ni mwaka wa neema kwa mastaa wote wa Tanzania. Maana kuanzia mwisho wa mwaka jana kuja mwaka huu tumepata watoto wengi sana.
Watu wamezaa.
Wakina Amber Lulu, kina Wolper, kina Tunda, yani wengi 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 sana, wengi mno. Kwa hiyo nasema kwamba huu mwaka ulikuwa ni mwaka wa neema na baraka kwa ajili ya wasanii. Kwa mwakani watakuwa ni watu wa kawaida.
Lakini sisi tunawapongeza wazae.
Ya kubwa, pongezi kubwa sana ya wajaze dunia, wajaze nchi. Tunasema unapata hata viongozi mle. Siku moja unajua watoto wa mastaa ndio wanatengenezwa kwa platform nzuri. Mtoto wa star anakuwa ameshatengenezewa, mama ameshajua kwamba mimi mwanangu atakiwa awe mtu fulani, na anakuwa anaandaa na njia.
Okay.
Yep. Kwa watu tusaidie.
Kwa sababu wale viongozi unaambiwa kila mmoja akitoa nanili yake, nimesomea degree yangu ya kwanza Ujerumani nikachukua. Sasa sisi kidogo watu wengi hatujafika huko Ujerumani, lakini wa mastaa
Wale ambao tumetokea huku ni wachache. Yeah, wafikia kwa yani wale wote, angalia tu hata viongozi wote wale wa zamani, utasikia kwamba ya alienda baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, alienda alipelekwa na babake Takei, kutoka kule akawa amepelekwa Sweden, baadaye akawa amepelekwa Taiwan, yani vile yani cheki hata ukiona wote wale ambao wanafika mbali.
kwa wa mastaa watafika huko, watakuja kuwa viongozi.
Yeah, kabisa.
Ya,